Ukipigwa ngumi usianze kutia huruma. Ukipigwa ngumi usikae pale pale. Ukipigwa ngumi jua kuna maangamivu hapo, ujue kuna kitu hapo. Kwa hiyo sio lazima adui akikupiga kofi la huku na wewe uanze kutia huruma, umekaa hivi ukifikiri atakuhurumia, atakuongeza la pili huku huku wakati umekaa hivi, yeye atakuongeza lingine. Kwa utajikuta yeye yuko kwenye vita, kwa sababu shetani yeye hapumziki. Vita kila itwapo leo ipo, kila wakati ipo. Kwa hiyo kama ipo, na yeye huwa haijalishi kashindwa mara ngapi. Alishindwa kwenye ajali ile ya Nampalahala, tulipopata ajali alishindwa, wote tukatoka salama bila maumivu yoyote, bila kuvunjika, tukatoka salama. Lakini hakuona kwamba hapa nimeshindwa kabisa, alienda kujipanga mpaka kaweza kufanikiwa katika mambo ambayo hatusemi kafanikiwa, kwa sababu tumeona kabisa kupitia huu msiba kuna watu kadhaa wameokolewa, kuna watu kadhaa wamemrudia Mungu sana, na watu wamefikiri kutenda wema sana. Nafikiri kila siku naongeaga nasema kwamba zawadi yako ya pekee ni kutenda wema. Wokovu tulimpenda kwa sababu ya wema tu. Kila siku nafikiri nafundisha, naongea kwamba ni ukitaka maisha haya uje uondoke vizuri, basi jaribu sana kufanya maisha yako yawe ya wema. Usimfanyie mtu kwa sababu kakupa fedha, usimfanyie mtu kwa sababu kuna kitu nakitaka kwake. Mfanyie mtu kwa sababu unataka kufanya wema kwa Mungu, unataka kuweka akiba kwa Mungu. Hiyo itakusaidia sana. Leo hii sisi watu walikusanyika wengi sana hapa kumuona Wokovu, si kwa sababu ya wazazi wake tu au baba tu, walikuja kuona pia kwa sababu Wokovu alikuwa ni mtu wa watu, akipita njiani wanamfahamu, ni mwendo wa kusalimia, oh, habari ya leo. Alikuwa na marafiki wazee, alikuwa na marafiki vijana, alikuwa na marafiki wa binti, watoto, kwa lika zote Wokovu alikuwa ameingiliana nazo. Nimejifunza kitu kwamba zawadi yangu ya pekee ni kutenda wema. Alisema, ni nani ajuae kwamba Bwana atanihurumia? Ni nani ajuae kwamba Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatarudi kwangu. Daudi alikuwa na mtoto mgonjwa, naye kaugua. Alipougua sana, basi kama hivi alipougua sana kalia, kaomba, kaomba, kaomba. Kama sisi mtoto alivyougua ni wiki moja na nusu hivi kaugua tena, sio kwamba alikuwa serious. Tulikuwa tunapiga naye na story vizuri kabisa, na mtibu tunarudi naye. Lakini tuliomba maombi ya staili yoyote. Kuna wakati tunaomba unakuta unakesha chumbani huko kutoka asubuhi mpaka jioni, Bwana tuhurumie tu. Lakini mnapiga naye story kama kawaida, akija mtu anamsalimia, shikamoo anko nani, shikamoo nani, shikamoo. Kwa alikuwa ni mtu ambaye anaingiliana kwa staili kama hiyo. Lakini siku moja tu kachenji ghafla, kachenji tu ghafla, na kuniambia tu nikiwa hospitali, kuniambia tu maneno fulani kwamba mama, naomba ukirudi nyumbani kamsalimie baba, kwa sababu baba hakuwepo, alikuwa Dodoma kushughulikia issue ya usajili. Alipokuwa huko kushughulikia, mimi niko naye hospitali, akasema mama, naomba ukirudi nyumbani msalimie baba. Sasa niambia ukirudi nyumbani msalimie baba, inakuaje? Basi tunashukuru Mungu kwa sababu na alikufa, Wokovu alikufa, amekufa na katika kabisa, huku akitaja Yesu. Yesu nisaidie, Yesu wewe ni babangu, Yesu wewe nihurumie, Mwokozi nihurumie, mpaka nakata pumzi, mpaka hospitali walijua huyu mtoto ni wa Mungu huyu. Yesu, Yesu, mpaka anakuwa. Mungu kaamua kuchukua kiumbe chake katuacha watu wazima tupambane. Basi naamini kabisa Mungu atatukuka katika ulimwengu huu. Alisema Daudi kwamba waovu wakiniona, alisema waovu na waharibu usiku kucha, lakini wenye haki wakiniona na wafurahi. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote unalitenda la kiovu, usifikiri utafichwa fichwa, utaambiwa, kwa sababu Daudi aliamua kujifyatua kwa makusudi kabisa kwamba hii dunia nataka nimtengenezee Mungu ikae sawa, iwekwe sawa. Dunia sio ya waovu, Dunia sio ya waovu, haiko kwa ajili ya uovu, ipo kwa ajili ya Mungu tu. Na Mungu aliiumba dunia kwa makusudi ya kwamba imwabudu yeye. Hakuiumba dunia ili ufanye uzinzi. Hakuiumba dunia ili ulete matusi. Hakuiumba dunia ili ufanye ufisadi. Hakuiumba dunia ili utoe rushwa. Hakuiumba dunia ili upokee rushwa. Hakuiumba dunia ili utawale watu kwa nguvu. Hakuiumba dunia, yani aliumba dunia kwa makusudi tu ya kwamba mwanadamu awepo duniani amche yeye tu. Hakuumba kitu kingine kwa staili yoyote. Mimi niseme kwamba tuko hapa kwa ajili ya kumtengenezea Mungu njia. Ikiwa na mimi nitatoka, nitaondoka, basi jina la Bwana litakutukuzwa kama lilivyotukuzwa. Nimeimba wimbo kwa mwanangu, nimesema mtoto wangu, tunajifunza mengi kwako. Kwa hiyo yale tuliyojifunza na haya tunayoendelea nayo kupambana nayo, basi tunaamini Mungu atakuwa mwema sana sana, na jina lake litatukuka duniani na utukufu wa Mungu utatukuka duniani, na wala sio uovu na uzinzi utatukuka duniani. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.